J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni kubwa zaidi. Funga mwaka na fungua mwaka kibabe. Twende zetu site na JSM Real Estate, mabingwa wa uuzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Time hii ni kubwa kuliko. Twende zetu site, wilaya ya Temeke, ni pale Kijichi. JSM Real Estate wanakukaribisha Kijichi leo. Square mita moja wanauza shilingi 75,000 mpaka shilingi 70,000 tu.
Kwa Joseph Guede dola 120,000. No, kwa mwezi dola 12,000, sorry. So ni kitu kama milioni 30 mshahara wake kwa mwezi. So bro, umepata mchezaji ambaye tayari amecheza FAR Rabat, amecheza UAE, amecheza Uturuki. Hayo yote ni mataifa yanayolipa pesa. Kumshawishi huyo mchezaji kumrudisha tena Afrika, lazima utoe fedha bro. So kwake milioni 30, wewe kwako wewe unaona ni nyingi, lakini kwake ni pesa ya kawaida sana.
Mno.
Dola 12,000 ni hela ndogo sana.
Mdogo sana.
Milioni 30 kitu kidogo sana. So ni kama hao matopo hanas.
Sawa, Hansi, tunaona jana Yanga wameachana na Jezi Moloko, wamempa thank you. Ni kama chimbo jipya limehamia Afrika Magharibi kwa sababu tunaona wameingia huko kuchukua wachezaji kutoka nchini Ivory Coast, Simba nao wameenda huko Senegal, Gambia, tunawaona wameanza kuingia nchini. Ni kama chimbo jipya limehamia kule.
Ya, ni kweli kabisa, ni kweli, lakini kwa Ducapel Moloko kwangu mimi sina wasiwasi kwa sababu ni moja kati yao mawinga ambao sikuwahi kuamini kama ni mawinga wa kisasa. Hili jambo nilikuwa nalisema muda mrefu. Kuna kipindi nilikuwa nagombana kabisa na mashabiki wa Yanga. So kila nikichambua redioni mashabiki wa Yanga baadhi wananiattack kwa sababu Ducapel anaweza mechi moja akakupa performance akafunga goli ikawadanganya watu. Lakini consistency iko wapi? Ducapel Moloko ni orthodox winger. Muda wote yuko pembeni. Anakimbia mpaka kwenye zoni ya 18 kule kwenye kibendera. Cross yake ni majanga. Akipiga cross iko nje. Sasa wewe unashindana akina Al Ahly, akina Wydad Casablanca. Una quality ya Ducapel Moloko, unahisi utafika popote kweli? Yaani ilikuwa ni must Yanga kutafuta quality nyingine zaidi ya Ducapel Moloko. Na ndio maana wamekwenda kwa Augustine Okrah. So mashabiki wa Yanga sasa hivi wanachoomba ni kwamba Okrah apone. Akishapona Okrah, hakuna room yoyote watu wanaweza wakamkumbuka Ducapel Moloko. Ana quality sana nani Augustine.
Kwa hiyo kwa sajili hizi kubwa unaiona Simba na Yanga robo finali klabu bingwa barani Afrika au nusu finali?
Wakati watu wana Simba na Yanga zile mechi tatu za kwanza wa kushinda, inawezekana 70% ya Watanzania wote waliamini Simba na Yanga shughuli imeisha. Lakini mimi Sports Arena niliwaambia ninawapa 80%, Kurwa na Doto wote wanatinga robo. So niliamini wana hiyo quality ya kushinda mechi mbili zote zilizobaki za nyumbani. Hiyo quality wanayo. Simba wana quality ya kwenda kupata pointi mbele ya ASEC. Yaani tayari hiyo quality wanayo, experience, wachezaji walioingia sasa hivi, naamini Simba na Yanga wataenda robo.
Wa soka sasa. Wengi wamekuwa wakioji why Saido anabaki kwenye kikosi cha Simba. Unadhani nini ambacho Saido kinambakisha ndani ya Simba?
Kimsingi Saido ni mchezaji ambaye akubaliki na wanasimba wengi kwa sasa. Huo ni ukweli usiopingika kwa sababu work rate yake imepungua. Na moja kati ya wachezaji ambao walikuwa kwenye midomo ya viongozi wa Simba jana kuachwa ni pamoja na Saido na Chama. Lakini mpango uliokuwepo nadhani Saido anamaliza mkataba wake mwishoni mwa msimu. Januari ni ngumu sana kupata wachezaji. Na ukiangalia Simba pia hawana huyo typical number 10. Chama tayari ana matatizo. Mtu ambaye anaweza kujaribu kucheza kama namba 10 ni Saido. Kwa hiyo mwalimu itakuwa ameangalia, okay, acha tubaki na Saido, atusogeze mpaka mwishoni mwa msimu, wakati huo tunatafuta namba 10 asilia ambaye atakuja kufanya vizuri kwa muda mrefu. Ni ngumu sana kumdrop Chama afu tena umuondoe na Saido. Ina maana ukitaka kucheza 4-3-3 au 4-2-3-1 hauna huyo namba 10 ambaye anaweza akafanya kazi kwa ufasaha. Kwa hiyo wameangalia mahitaji, lakini wameangalia watu waliokuwepo kwa sasa, wameona Saido aendelee kubaki.
Bwana Hansi, nataka utulishe kidogo hapa. Watu wanahoji Jean Baleke kwenye numbers tangu kuja Simba ni aina ya washambuliaji ambao namba zao sio mbaya sana. Mpaka sasa kwenye ligi ana goli za kutosha za kiwango cha kutosha kwenye klabu ya Simba, lakini pia amekuwa akiisaidia sana. Nini ambacho kinamuondoa Jean Baleke na Moses Phiri?
Ni performance uwanjani ama kuna mambo ya nje ya uwanja?
Jean ni mmoja kati ya wachezaji waliocheza vizuri msimu uliopita, lakini pia ameanza vizuri msimu huu, amekuwa na perform vizuri sana, wote tunajua. Lakini imefika hatua kiwango chake kimeshuka ghafla. Sio kushuka, kimeporomoka. Jean amekuwa ni toothless, mbele ya goli hana meno kabisa. Sasa kwa timu yenye mahitaji kama Simba ni ngumu sana kuendelea kumvumilia mtu ambaye hana mwendelezo. Hatujui kama kila alichotuonesha mwishoni mwa msimu uliopita na mwanzoni mwa msimu kama ilikuwa ni fluke. Inawezekana alipata form akascore yale magoli wote tukamwamini. Are we sure enough kwamba ile ni class ya Jean Baleke? Kwa sababu mwisho wa siku consistency hakuna. Simba wana demand. Umeona kabisa Mapinduzi wewe. Mapinduzi performance ya Jean ilikuwa kama Jean angekuwa ana meno, Simba tunazungumza ni mabingwa wa Mapinduzi. Amewaangusha na viongozi wa Simba walimind kweli kweli, kwa sababu baada ya hapo kauli iliyotoka ni kwamba kuna watu hawajitumi, tutafanyaje? Tutawakata. Tumeona reaction. Kwa hiyo kimsingi Jean amekatwa kwa sababu hana consistency. Wameletwa watu sura mpya zenye profile ya kutisha. Una top scorer wa Zambia, una mtu Jobe ambaye mechi 73 goli 41, assist 10, umemweka hapo. Wanasimba wengi wanachoomba sasa hivi ni hao watu waje kuperform. Hao watu wakiperform hakuna mtu yote atakayemkumbuka Jean wala Moses Phiri. To be honest, hata kabla ya Moses kuja na Jean, nani alikuwa anawajua? Si Simba wamewaleta tukawaona. Kwa sometimes changes ni muhimu sana ili kuweza kupata sura mpya na quality nyingine ya tofauti.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.